Tuko wananchi milioni 64 leo tunatawaliwa na visiwa vya Zanzibar. Wazanzibar wanajitawala, wana rais wao, wametukopesha na sisi rais wetu. Yaani tunatawaliwa na rais wa nchi jirani, si nchi. Zanzibar ni nchi na wana haki yao. Tunataka Watanzania muamke, Watanganyika muamke. Kama tuna serikali ya muungano sawa, tunaridhia muungano, lakini muungano uwe wa maridhiano ya pande zote mbili, sio ya kuwalazimisha sisi tupoteze kila kitu. Jana nilikuwa Tanga, naambia mkoa mzima wa Tanga una watu milioni 2.6, una wabunge 12 na waviti maalum watatu, wabunge 15 mkoa wa Tanga ambao na watu milioni 2.6 milioni, watu milioni 1 zaidi ya Zanzibar. Zanzibar yote ina watu milioni 1.5, lakini ndani ya bunge wao wana bunge lao Zanzibar, alafu ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano linaloitwa wana wabunge 80. Sio uchizi ni nini? Sijui mnanielewa? Msingi wa kwanza wa demokrasia popote duniani ni representation, uwakilishi. Tunapotengeneza masuala ya kiserikali na kimuungano, ni lazima kuangalia binadamu wote ni sawa. Unakuta bara kuna mbunge wa bara, kwa mfano mbunge wa Temeke Dar es Salaam anawapiga kura zaidi ya 400,000, jimbo moja, mbunge mmoja. Zanzibari yote wapiga kura wake wafiki 500,000, lakini wana wabunge 80 kwenye bunge la muungano. Mbunge mmoja wa Zanzibar anawakilisha watu 5,000 10,000. Mbunge wa bara anawakilisha watu 500,000. Wote wanalipwa sawa sawa na marupurupu yale yale. Haya mambo lazima tuyazungumze, na kama tutaendelea kuwa na aibu kuzungumza haki na uhuru wetu, tunapoteza kesho yetu kwa kuisahau historia yetu.